ZUCHU ameomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nadhani ni kitu ambacho ametakiwa kukifanya baada ya kwenda kwenye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambapo amepewa mwongozo wa maadili kutoka katika baraza hilo kama picha zinavyoonekana. Sasa baada ya kuwa amekwenda BASATA, ameomba radhi kwa kuandika ujumbe huu ambao actually sababu ni kutokana na clip hii.
Nawaona, nawaona, mnamaliza miungu, mnamaliza mikao, mnamaliza utundu. Huyu kwangu hapatoki, hata mumpe mama, nataka
Hii ni baada ya kutumbuiza kule Zanzibar wiki ya juzi kwenye Full Moon Party Zanzibar. Sasa ameandika kuomba radhi kwa wapenzi wetu wa sanaa. Napenda kutumia fursa hii kuwaomba radhi kutokana na maneno niliyoyatumia kwenye kibwagizo ambacho kilileta taharuki kwenye tamasha la Full Moon Party Kendwa Beach Zanzibar hivi karibuni. Najua kuwa maneno yameleta sintofahamu kwa wengi wenu na kuleta maana hasi kwa jamii na mashabiki zangu kiujumla. Nia yangu ilikuwa kuleta burudani njema na furaha kwa mashabiki wangu wote. Si lengo langu kupotosha, kumomonyoa maadili au kuleta taharuki kwa yeyote. Nachukua ahadi leo kufanya kazi na timu yangu ili kuhakikisha matukio kama hayo hayatokei tena kwenye matamasha yajayo. Naomba radhi tena kwa jamii na Baraza la Sanaa BASATA ambao ndio walezi wangu. Zuhura Othman Soud ZUCHU, mwanamuziki wa Safi Limited. Kwa hiyo ndio hivyo, kile kibwagizo alichokiweka pale kilikuwa kina maana mbaya, na actually alikuwa anawapa vijembe wanawake ambao wanahisi labda wanamudu Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba yuko naye hata wakimpa vyovyote vile, na kama alivyosema hilo neno ambalo ndo limeleta ukakasi na BASATA wakamuita ili ajirekebishe. Lakini na wao vile vile BASATA wamerepost hiyo kuomba radhi kwake, na hiyo inaashiria kwamba wameridhia msamaha wake. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.